Ambalo tumelianza hii leo. Tunazungumza ni April 15, salia siku 5 kufika 20 ya wanaume wawili ambao wanaketi kwenye mtaa mmoja. Inaitwa Kariakoo Derby. Raundi hii ni Yanga akiwa ni mwenyeji wa mchezo kwa Simba Sports. Nipo hapa stesheni licha ya kuwa wageni wa mchezo sijawaona kwa idadi kubwa kuliko wenyeji ambao wameshafika hapa kwa maana ya Young Africans. Yupo Omari, yupo Isaac pamoja na Ngusa. Watatu hawa nimewaketisha sehemu moja ili tuzungumze yale yanayohusiana na Kariakoo Derby. Young Africans akiwa ugenini, akiwa nyumbani kumradhi, lakini Simba Sports akiwa kwenye ardhi ya ugenini. Nataka kusikia kutoka kwao tukiachilia mbali matokeo ya jana ambayo Yanga amefanikiwa kuondoka na pointi 3 na mabao 3. Ni yule yule Joseph Guede ambaye wengi walimzungumza hapa kuwa wamepigwa, lakini anajidhihirisha kwenye zile mechi ambazo zinahitaji zaidi maamuzi na alama 3 wamefanikiwa kuondoka nazo katika dimba la CCM Kirumba. Ndugu yangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Isaac, mambo vipi kaka?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema, kumekucha.
Hapa kwa Ngusa mambo ni aje?
Mambo poa, tunashukuru Mungu, tumeamka na Jumatatu ya kilio kwa upande wa pili. Basi tunamshukuru Mungu, tunasubiri ifike siku yake.
Umeanza na kilio Ngusa. Kilio gani hicho ambacho kimeanza kwenye juma hili?
Juma hili kilio ambacho tunakisubiri ni kwa wenzetu wa hapo Msimbazi, wanakwenda kukutana na wana Jangwani walio sawasawa kwenye miguu, waliofunga busta zao vizuri, waliotoka kucheza na Mamelodi wakubwa wa Afrika, wakubwa wa kimataifa. Lakini Yanga Sport Club wamefunga busta zao vizuri, wanamsubiri mnyama Benjamin William Mkapa Jumamosi, wasambaratishe uongozi, wasambaratishe timu kwa matokeo makubwa kabisa, pengine ambayo hajawahi kutokea toka dabi hizi zianzishwe.
Mnakwenda kukutana na Yanga ambayo inafungulia booster, miguuni iko vizuri Isaac, na anatangaza kilio Ngusa kwa upande wenu. Wewe unazungumza kipi kwenye kile ambacho Ngusa anakizungumza?
Wacha zungumze. Huwezi kumzuia kusema. Sisi tunasubiri tarehe 20 ifike, twende tukapambane. Mwisho dakika 90 zitaamua. Wazungu wanasema it's not over until over.
Ngusa analielewa hilo?
Labda nimpe
Eti Ngusa unalielewa hilo?
Hayo ni ya kwake anazungumza. Bahati nzuri sana mimi sijabobea kwenye masuala ya skuli, lakini haya nayo yazungumza ni ya kweli. Acha maamuzi sisi tuyasubiri, lakini nimekuambia hivi, mimi bila kufucha, safari hii, dabi hii inayokuja Jumamosi, toka uzaliwe wewe Bwana Jafet hujawahi kuona Simba akishindiliwa mabao mengi kuliko dabi zote zilizofanyika. Na safari hii ya tarehe 20 Jumamosi mwezi wa 4 tunakwenda kuweka historia kubwa sana wa kufunga mtani eza magoli 8 au 9.
Hii ya tarehe 20. Bwana Isaac, Mwamba anashusha nyundo na kugongelea msumali ambao Simba wamekuwa na matokeo si mazuri toka kwenye michuano ya klabu bingwa na hata kurejea shirikisho, hata hii ya juzi ya sare dhidi ya Ihefu. Pengine labda ndo inampa nguvu ya kuzungumza kile anachokizungumza na kuto kuheshimu dabi namna ambavyo huwa inasubiri dakika 90 kufanya maamuzi.
mimi niseme wacha wajiamini. Wacha wajiamini kwamba wamezungumza mengi baada ya kuona kwamba Simba hapa tangu ametoka kwenye Champions League ametolewa, amekuja kwenye FA katolewa, tumekuja mechi ya juzi tumedraw. Lakini mimi niseme sisi tunakwenda kwenye dabi. Sisi tunakwenda kwenye dabi, wao wacha seme, lakini dabi itakwenda kuamua. Dakika 90 zitakwenda kuamua, sisi tunakwenda kupambana. Na ndio maana nimesema it's not over until over, kwamba haishi mpaka iishe. Yameshazungumzwa mengi, lakini sisi tunaamini bado tuko kwenye vita, tunapambana, mwisho wa siku kitakuja kujulikana. Sisi hatujakata tamaa. Simba kama kawaida yetu, kauli mbiu yetu tunasema Simba nguvu moja. Sisi tuko vitani, tutapambana mpaka dakika ya mwisho, na tunaamini bado nafasi tunayo. Bado nafasi tunayo. Lazima katika hili labda niwe mwazi tu.
Kuna watu ambao wanaweza wakasema Simba hana nafasi, lakini kwangu mimi ninachokiamini, Simba bado ana nafasi ya kugombea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Nafasi bado tunayo. Tuna mechi 10. Tuna mechi 10. Tuna mechi 4 katika uwanja wa nyumbani. Tuna mechi 6 ugenini. Kaka, katika hizo mechi tunaamini ya kwamba tunakwenda kufanya maamuzi na tunaanza na mechi hii. Wao sio wamejiamini, tutakutana pale saa 11 uwanja wa Benjamin Mkapa.
Omari, mmemweka mtukati ndugu yangu Isaac, na anachokizungumza ni kwamba mechi 10 alizobaki anaanza na hii, licha ya kuwa ile ya Ihefu amesare, na ilikuwa ni moja ya mechi ambayo yupo nayo kwenye mahesabu.
Isaac anajipa moyo. Isaac anajipa moyo na anachokizungumza hakitoi katika nafsi yake. Anakizungumza kwa sababu yuko mbele ya kamera. Anaposema kwamba aishi mpaka ishe na bado ana nafasi, nafasi aliyo nayo ni ya kumshusha Azam, sio nafasi ya ubingwa. Alitekana aseme kwamba nafasi bado wanayo, lakini ya kumshusha Azam kubaki nafasi ya pili kama itawezekana, sio nafasi ya kuchukua ubingwa. Nafasi ya kuchukua ubingwa kwa sasa haipo kwa upande wao. Hii itabakisha kwamba wanazungumza, lakini kwenye kuchukua ubingwa hii imeisha. Kwa sababu tukilinganisha michezo ambayo wameshacheza wao 20 na michezo ambayo amecheza Yanga na michezo ambayo amecheza Azam, huoni kabisa kwamba Simba kuna sehemu yote ambayo anaweza akachukua ubingwa. Tunachokiona kwa Simba ni upinzani uliopo baina yeye na Azam wa nafasi ya pili, sio kwenye ubingwa. Kwa hiyo akae afikirie sana, ikiwa ile analozungumza liko ndani ya nafsi yake, ili itakuja kumtesa. Na kama anazungumza sababu kwa mbele ya kamera ni sawa, lakini swala ubingwa aweza kwa mwaka huu asahau, labda mwakani au labda tuangalie ubingwa wa hakuna mwingine, kwa sababu hata FA ameshatoka. Kwa hiyo tuangalie nafasi ya pili. Lakini
Vipi kwa upande wa dabi, matokeo tayari unayo au unasubiri dakika 90?
matokeo nje ya uwanja tayari huku yapo, kwa sababu tayari huku nje wameshafungwa watu. Sababu hata ukiangalia upande wa mashabiki wao na upande labda wa hamasa hii mechi yao, unakuta kwamba hakuna kitu kinachoendelea. Kinachofuata kwamba hii mechi ikiwa itafikia siku itachezwa, basi kuna kukamilisha ratiba, lakini sio tena kwamba kwenye masuala ya ushindi. Hao kwenye ushindi wapo tena. Yaani kwenye mpira Tanzania kwa hii ligi yetu wao wameshapoteza mwelekeo. Hakuna kitu ambacho wanakifikiria. Wanachokifikiria kwa sasa ni namna gani wanaweza katafuta labda kutengeneza timu, labda pia ni kutafuta viongozi au kukaa vikao vya kuweza kuamua nani abaki nani aondoke katika sehemu za management, lakini sio kwa swala la ubingwa. Hakuna kitu ambacho wanakifikiria katika ligi ya Tanzania. Labda linda heshima yao kubakia nafasi ya pili, lakini sio swala la ubingwa. Hii dabi imeisha, watu wameshafungwa hadi muda huu.
Isaac, Abdulhak Benchika apewi kile ambacho anatamani kukipata na wale wanajeshi ambao anawaandaa kimbinu ili waende wakakabiliane na mpinzani kwenye pitch. Kwenye hii unadhani inakwenda kuwa vipi kwa wale ambao bado wana majeraha na ninyi mashabiki ambayo kila siku zinavyokwenda mnaikosa furaha kutoka kwenye timu yenu?
Kaka, tunaona duniani kote, tunaona timu kubwa wenye makocha wakubwa, mwalimu anaweza kaanza na kikosi chake, lakini mwisho wa siku mwalimu anakwenda kufanya mabadiliko juu ya wale walioanza na kuwaingia wengine. Maana yake ni nini? Maana yake yule ambaye aliyeanza pengine anatoka kwenda kutimiza kile ambacho mwalimu hakumwelekeza. Sawa, sasa mwisho wa siku mchezaji anapopata nafasi, yawezekana kwa jinsi ambavyo ilivyo anakuwa hajatimiza kile ambacho mwalimu hajatarajia. Kwa hiyo mwalimu anamtoa na ingia mwingine. Kwa hiyo tuseme tu kutokana na timu yetu kuwa na fatiki na wachezaji, inawezekana kama binadamu, yawezekana kwamba asitimize kile ambacho mwalimu akafanya nini, akawa amemwagiza, akamuingiza mwingine, mwingine pia asitimize kile. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo, lakini sisi tunaamini kwamba mwalimu ameona na mwalimu anajipanga kwa mechi 10 zilizobaki. Tunaamini kwamba kwa mechi 10 hizi zilizobaki, tunaamini tutafanya vizuri na kuweza kwenda kuchukua ubingwa Tanzania bara. Mimi bado naamini Simba bado yuko vizuri chini ya mwalimu Benchika. Naamini tarehe 20 wao wameshajiamini kwamba nakwenda kutufunga. Tusubiri tarehe 20 nini kitatokea, kwa sababu wao wameshajiamini kwamba wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri. Sasa sijajua kwamba Simba ndio wana timu na mwalimu mbaya, wao ndio wana mwalimu mzuri, lakini mimi naamini chochote kinaweza kwenda kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi hatujakata tamaa, na ndio maana mwalimu Matola amesema tunaenda kwenye tarehe 20, sisi hiyo mechi tutakwenda kushinda.
Mimi siwezi kwenda Taifa tarehe 20 kwamba nikakata tamaa naenda kufungwa. Mimi naamini hiyo mechi tunaenda kuchukua pointi 3 kwa Yanga.
Pointi 3.
Pointi 3 kwa Yanga, ninaamini hivyo.
Usingizi ambao Simba bado amelala, ndoto anazoziota ni ubingwa, na Isaac anaona bado anayo nafasi ya kulitetea hilo. Mechi ya mwisho ambayo ilichezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Novemba 5 iliisha kwa 5-1. Kwenye hii ambayo wanakwenda kukutana na ninyi mkiwa nyumbani, haudhani kwamba watakuwa wamejipanga kuepusha ile fedhea ambayo walikutana nayo pale uwanja wa Benjamin Mkapa, tukizungumza mwezi wa 11 tarehe 5?
Nikwambia Jafet hivi, Simba ni timu, Yanga ni timu kubwa. Bwana Isaac,
Ngusa, twende taratibu. Simba ni timu, Yanga ni timu kubwa, maana yake ni nini hapo?
kwamba hivi timu viwili hivi unatofautisha kwamba Yanga sasa kwa sasa iko juu zaidi ya Simba. Isaac naona ndoto za mchana, kwa sababu ndoto haina adabu sana. Ndoto tunajua unaweza ukaota usiku wakati uko usingizini, kumbe hata mchana ndoto inaweza kukutokea. Ndio kinachomtokea Isaac. Hii ni ndoto ya mchana. Ndoto ya mchana sio nzuri kama ndoto ya usiku. Anaota, hana woga na Yanga. Yanga kwa sasa ni timu imekuwa na performance nzuri. Kwa mwalimu yoyote duniani aliyoiangalia Yanga lazima akubali kwamba unapokutana na Yanga unakutana na chuma kizito. Kupata matokeo mbele ya Yanga sasa hivi ni ngumu, na ndio maana umeona hata klabu bingwa, timu kubwa ambayo imetoka kuchukua ligi ya mashindano mapya sasa hivi kuchukua kombe, imeshindwa kutimiza ndoto hiyo ya kumfunga Yanga. Na ndio maana nimwambia Isaac, wewe Isaac, hebu rudi nyuma, rudi, nenda mbele. Yanga kwa sasa hivi unaweza ukalinganisha na kikosi chao. Kama Mamelodi wenyewe hawataki tena kupangiwa na Yanga kwa siku zijazo, wewe ni nani? Hao kwa wachezaji wa kuungaunga, kwa mwalimu huyu hivi, mwalimu mbonge hivyo unaweza kufundisha wachezaji wakakuelewa?
Ngusa, nasikia wananzengo wanauliza huko Mamelodi unataka upangie kwenye ligi gani?
Nasema hivi, Yanga kwa sasa, Yanga kwa sasa hata Mamelodi wenyewe hawataki tena mashindano yajayo wapangiwe na Yanga. Kwa sababu wamekutana chuma kizito.
Mamelodi.
Mtu unakutana chuma kizito, huna wachezaji watatu player wako nyumbani wamelala, unahenya na hao wengine. First wewe ni ya Yanga, unahenya na watu 7, watatu hawapo wagonjwa, lakini mzigo ameuona ni mzito. Sasa wewe Simba nani? Simba tulimpiga 5 Novemba umesema. Sasa hatumpigi 5 safari hii, tunaenda kumpiga 8 na kuendelea. Hatutaki tena 5. Na nitahadharisha uongozi wa Yanga kupitia vyombo hivi Which Sport hii na kupitia Which Sport. Kama uongozi wa Yanga unataka kuleta huruma kwa Simba, sisi wanachama tunatamka mbele ya Which Sport, hatutaki kuleta huruma kwa Simba. Simba miaka ya
Viongozi walete huruma kwa namna hii.
maana ya kusema labda pengine wamhurumie, kama kipindi kile walitaka kushuka daraja Simba, wakamhurumia wakambeba, hakushuka daraja. Na safari hii kwa sababu uongozi unatabataba, wachezaji wanatabataba, pengine wakafanya mazungumzo ya kuokoa hili lisitokee. Sisi wanachama tunasema hatutaki. Akitaka kutuuza Harris aongee na awasaidie Simba. Sisi tunataka Simba tuisabarati, hata kama itashuka daraja pote na pote, lakini mimi sitaki kufanya urafiki na Simba. Mimi nataka Simba ikiwezekana ifwe.
Isaac, tumalize kwa sababu ya muda. Umemsikia Ngusa anachokizungumza, lakini kwa namna ambavyo unaitazama game ya dabi, siku zote ni game ambayo imekuwa ni ya vuta ni kuvute sana. Hauhitaji kuziona mbinu hivyo, yanayohitajika sana huwa ni matokeo ya alama tatu. Unatazama vipi Simba ambayo inakwenda kukutana na Young African ambao watu wake unasikia wanatamba kiasi hichi kwa sababu wanaamini timu yao ina uwezo wa kuwapa matokeo ndani ya dakika 90?
Nitakukumbusha kitu kimoja. Misimu miwili iliyopita tulienda kucheza na Yanga kwenye ngao ya hisani. Yanga alitufunga goli 2-0. Goli za Fiston. Yanga baada ya kutufunga goli 2 Mechi iliyokuja kufuata tukakutana nao. Lakini baada ya Yanga kutufunga ile mechi goli 2, Yanga walijinasibu kwa kusema ya kwamba Simba mechi hii tunakwenda kuwafunga zama ya magoli. Tunakwenda kuwafunga zama ya magoli. Waliingia kwa confidence zote, kwa kujiamini. Kilichokuja kuwatokea pale mliona alichowafanya Kibu Mkandaji. Mpaka tukampa jina Kibu Mkandaji ile mechi. Nadhani una kumbukumbu nayo. Sasa wacha wana Yanga waendelee kujiamini kama ambavyo walijiamini huko nyuma. Misimu miwili iliyopita mlikiona hiki. Yanga hawakuamini kile kilichotokea. Kwa mimi nasema wao wacha wajiamini kwamba wanakwenda kumfunga mnyama. Lakini hii ni dabi, na dabi na mambo mengi. Tumemaliza mechi yetu. Sisi tulichokuwa tunakitaka juzi, yani hata ikiwezekana kwa namna yoyote, sisi wale watoto tutoe nao hata sare. Sisi ni mwiko kwetu, tungefungwa na wale watoto ingekuwa ni ajabu.
Kumbe mlikwenda kutafuta sare pale.
Yani kaka, sasa tumesharuhusu goli kwao. Kama tumeruhusu goli kwao, tulichokuwa tunataka ni nini? Basi walau kama imekosekana ushindi tupate sare, kwa sababu timu ile sisi kwenda kutufunga sisi ilikuwa kama vile ni kujinajisi. Sisi kufungwa na EF. EF fata story yao miaka miwili nyuma. Huu ni msimu wangapi wanaofunga Yanga? Sasa sisi tusingeingia kwenye hilo, na ndio maana sisi tukasema tusije tukawa kama wenzetu wanaofungwa na hawa jamaa. Ndio maana umeona sisi tumepambana ile mechi, tumetafuta nini? Sare. Mechi ilikuwa ngumu na tunaamini hatukucheza na EF, tumecheza na takriban karibuni timu.
Timu ngapi tena hizo?
Ah bwana, usiniulize bwana. Kwani wewe hata juzi kilichotokea hujaona? Mimi nataka nikukumbushe, umeona kilichotokea juzi? Jana.
Tufahamishe.
Julio yuko wapi? Wewe ulimuona Julio kwenye timu ya nani? Umemwona Julio kwenye ile timu ya nani ya Singida? Julio umemwona? Kaka, sisi tunajua kinachoendelea.
Kwani tunazungumzia Ihefu na Simba au tunazungumzia Yanga na Singida?
Mimi ninakwambia sisi tunazungumzia namna ya hawa jamaa zetu, hawa uto, mechi zao tunajua namna zinavyochezwa. Kwa hiyo leo wacha wajinasibu na wanavyo, sisi tunajua wanapenyea wapi, sisi tunajua.
Mbona ya kwenu walicheza wao au?
Lakini huko sasa wanakokwenda,
Sasa kwa nini msizibe pale wanapopenya?
na ndio maana sisi tumeshashtuka, tutakutana nao tarehe 20.
Na ile waliofungwa 5.
Sisi tulijua panapovuja tushaziba. Sasa wao wacha wajiamini, na wanajiamini kwa sababu wanajua. Kwa sisi tunakwenda kwenye hii mechi tayari tunajua mipango yao, mbinu zao zote tushazijua na tushaziba mianya yote. Na ndio maana kaka, kaangalie mechi ya jana. Wewe umemwona nani Beno?
Taarifa ilitoka Beno kutoka au?
Taarifa ilitoka. Sawa, hiyo ni taarifa, wewe ndio unasema. Wewe ndio unasema. Julio umemwona, si ndio akapewa timu juzi? Kwa nini Julio kaondoka kwenye ile timu?
Kwani kufungwa Singida kuna shida?
Tutapokea taarifa kutoka kwenye klabu.
Utapokea taarifa kutoka kwenye klabu. Julio alichokisema ni nini? Kaka, kuna vitu vingi nyuma ya pazia. Wacha hawa uto wajipa, wacha hawa uto wafanye wanayofanya, na ndio maana wanatamba, kwa sababu sisi tunajua wanayofanya katika nchi, tunajua wanaofanya katika soka la Tanzania, lakini wao wacha waende hivyo hivyo. Sisi tumeona juzi kwenye klabu bingwa mambo yanayofanyika, madudu yanayofanyika tunaona. Kwa acha yanayofanyika, wacha yafanyike. Lakini sisi tunaambia tutakutana tarehe 20. Endeleeni kufanya mambo yenu mnaofanya, tutakutana tarehe 20.
Omari, tumalize, watakutana nanyi tarehe 20. Una lipi la kumalizia?
Hizo ni kelele za chura. Tembo ataendelea kunywa maji. Tarehe 20 raundi ya kwanza alikula 5. Hii hatujajua kama zitaongezeka au zitabakia zile zile, lakini hakuna manusura. Hawa watu bwana, tarehe 20 shughuli yao imemalizika. Kwa hiyo wao kama wanajinasibu kwamba wanajua nyendo zetu zote, kwa tunapokanyaga wanajua kila kitu. Hii haisaidii kitu. Tarehe 20 ikifika anapigwa tena. Wao watajua wenyewe tena kama atavunja timu, watafuta uongozi, watavunja benchi la ufundi, ili ni la kwao. Tarehe 20 tunawapiga tena. Hawa anajua kama anafungwa. Huyu hawezi kuibetia Simba tarehe 20 huyu. Hata ukimpa mkeka betie Simba hawezi huyu. Na sio yeye. Hakuna mwana Simba wote ambaye anaweza kubetia Simba tarehe 20. Hayuko hata mmoja. Hawa anazungumza tu, lakini anajua kabisa kama anakwenda kupigika. Kwa hiyo hii ndugu yangu imeisha. Na asifikirie.